Kwa daktari, tulipoacha kwenda kwa waganga, tulienda kwa madhabahu, na ndio imetusaidia mpaka hapo kwa jina la Yesu. Na kama sio Mungu, wengi wetu tungekuwa kwa kaburi, lakini maadui wako ndani ya kaburi saa hii, and they are crying. Your enemy will also continue to cry from today in Jesus' mighty name. I will be anointing everybody for prosperity today in Jesus' name. Serve my God. Walipo muona Paulo walimkataa. Wanadamu ni waongo, wakuita kwenye gari, gari ya kwenda Kisumu, kumbe yaenda Ukambani. Huyu mtu siku ile hajaokoka, anaribu wanawake, walimkataa. Alipookoka, maandiko yanasema hapa walimkataa. Alafu hapa inasema Mungu akasema chukua Paulo na Barnaba. Hapa Barnaba akamtetea Paulo, akasema huyu jamaa wacheni kumuogopa, ako na Mungu. Nitainua watu 12 wa kunitetea hapa kwa jina la Yesu. Huyo pastor alimwambia umeenda sawa, watu wengine 12 watakuja kusema mnaona huyu mtu wa Mungu aliniombea nikaona Mungu. Sasa watu wengi nimeombea wameficha ushuhuda kwa mfuko, Mungu wangu asionekane. Kuanzia leo yeyote uko hapa na kufanyia muujiza, ushuhudie, ijulikane kuna Mungu. Hata kotini mtu anafungwa kama kuna ushahidi, na mtu hufunguliwa pia kama kuna ushahidi. Wewe ndiyo shahidi Mungu hapa. Siku ile kitaumana, kujeni mseme huyu mtu ni mtu wa Mungu, mtabarikiwa, mshangae kwa jina la Yesu. Was your enemy go down? Listen, your enemy is down now. He was very powerful. Again, Yesu makofi. You are not clapping for Jesus. Give me a Bible. Give Jesus a mighty clap. They put your cancer, I put it them in Jesus' name. Na ni kama yaani Mungu ni wa ajabu. Hawakutaka tu kijana amalize shule. Sema amen. Ni kama adui amekufa siku ya matokeo ya huyu. Sema amen. When the miracle is coming, the enemy must go down. Maandiko yanasema Uzia alipokufa, Isaia macho yake ikafunguka, ikamuona Mungu. Nimemuona Mungu alivyoinuliwa. You will see God from today in Jesus' name. Piga Yesu makofi. Paulo akaokoka. Change ipande juu. Lakini baada ya kuokoka alitokea mahali hivi. Bwana asifiwe. Watu wote wakakimbia. Wamama wanaogopa kurepiwa. Hai, hai. Kumbe jamaa ataponya watu na vitambaa siku moja. Huyo mnakataa ndiye atawainua, huyo mnaogopa atawapaka mafuta, huyo mnakemea ataponya kansa na HIV. Nimepangiwa nisitoke chini. Many friends I bring karibu na mimi, they plan my downfall. If you are like me, we are racing together in Jesus' name. Uliyesalitiwa, niko na wewe mpaka Yesu aone. Piga Yesu makofi. Sema amen. Now, read that one. Chapter 9 verse 2. Verse 26. I write that one. 26, 27. Just read it. Hata kama hiyo mic itoe sauti. Soma tu.
Acts of Apostles chapter 9 verse 1.
Soma Kiswahili. Ehe.
Saulo alipofika Yerusalemu,
Saulo alipofika Yerusalemu
akajaribu kujiunga na wanafunzi.
akajaribu, angalia, akajaribu. Ame mwenzonge watu ende, we walimtoroka. Hawa watu wa Bwana asifiwe wanaweza kukutoroka saa nyingine. Usijali, Yesu ako na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. There is no pastor who is accepting me because I'm like this. I'll continue with my father in Jesus' name. Piga Yesu makofi mazuri. My sister, young sister, read again. Alipo wewe nikilija banduli anu mako kila makaji. Sema amina. Amina. Na no unyungi tu marashi lakini watu wanaamka tu. I cancel rejection in Jesus' name. I cancel rejection in Jesus' name. Patia Yesu makofi mazuri. Look at here. Tosha, kiba. Ilianza kwa Paulo. Ukiokoka, hii inaanza kwako. Ndugu zako, dada zako. Na wale wa mama wengine wameolewa hapo kwenu. Hata mtu si wa damu ya kweli anakuchukia na amekukuta kwa hiyo boma.
Na watu wote in Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtu hata hajapata jina. Kuna mtu ameniambia, kuna mtu hapo ameolewa kwetu analeta vita. Nimemwambia huyo achungane na mimi sana. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. You cannot plan in my territory. Sema amina. Niko na boma yangu nimejenga mbali na wengine, kumsitu huko. Na nimepatia wachawi nafasi waroge. Sema amina. Na silali huko na hakuna mtu anakaa hapo. But if I catch you, you die by correction in Jesus' name. I repeat once again, if I touch you there, you die by correction in Jesus' name. Piga Yesu makofi. Patie kiti akae hapa. Hapa wewe songa nyuma kwa Asha huko. Niangalilia watoto wasicheze na mbao. Weka kiti hapo nyuma. Weka kiti hapo nyuma. Dada iburuvu masaa. Oh, uliumia mguu. Wa Elisa, sister wa Elisa. Imburuvu masaa. Na Malisa anamwambia, thank you for those who have a phone and a Bible. Sema amina. The young man has a Bible. It's good. Everybody who have a phone, download your Bibles. Before ununue hii ya pesa, download. This church is full of teachings in Jesus' name. Kuna mahali pengine nitapita haraka uone kama nimedanganya. Go and confirm in Jesus' name. But don't come to correct me, nitakutusi. Nakuja kuni correct tu. Sema amen. Revelation zangu ni hatari, zinapitananga na za wengine. Sema amen. Ingekuwa sasa ni pasta wa kwenyu anahubiri, Paulo akakutana na Yesu akachenjiwa Damasika, anatesa watu. Mimi nimeiweka hivi, wakakutana na Yesu akapigwa akaanguka. Nikaileta hapa kwani nikasema wale wanakutana na Yesu utapigwa uanguke, wakianguka mambo yamebadilika kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Sema amen. Watch the revelation is a very different direction. It's a prophetic. Sema amen. So ujaribu hapo kusema apostle hapa reverend wetu. Wako ushaku kikima na kumbe wao, ai wewe acha mchezo. Hiyo reverend anaongea injili kando na ile ya prophetic. Prophetic inapelekwa hivi. Yaani walipomuona Paulo akijiunga na wao walimkataa. Tunakuja hapa namba 9. Ukishaokoka wanakukataa, but there is God in heaven who will raise you in Jesus name. Soma tena.
Sauli alipofika Yerusalemu,
Saulo alipofika Yerusalemu
akajaribu kujiunga na wanafunzi,
akajaribu kujiunga na wanafunzi,
lakini wakamwogopa.
lakini wakamwogopa. Wale mnaogopwa usikuwe na wasiwasi. Wale unaitwa majina malaya takataka, usiogope. Your time is come for me in Jesus name. Si wewe wa kwanza. Kwa nini wanamuogopa? Habari zake za zamani hazikuwa nzuri. Kutoka leo Yesu atumie wale mko na habari mbaya zibadilike ziwe nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi mazuri. Watu walio na magonjwa ndio nitaponya, wahubiri injili hapa kwa jina la Yesu. Na yako si lazima useme Biblia inasema, unafanya tu hivyo. Haleluya. Hapa kulikuwa kubaya, Yesu akanitengeneza. Wale mmekuja leo, Yesu wa huyu mtu atawatengeneza. Na unakaa chini, umeandikiwa marks mbinguni kwa jina. You are a preacher. Sema amina. Nimeangalia nikaona, Lisa, nimeangalia nikaona hawa wa pastor nainua wahubiri kama mimi wananiua. Wacha niinue tu watu wa ushuhuda wahubiri na ushuhuda. Bwana asifiwe. Naongoza ibada ya kwanza, sina mambo mengi. Jana nyumba yangu ilikuwa imefungwa, mtu akanitumia 10,000 baada ya maombi. Umehubiri, watu wamepata imani kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. That's the people in the prophetic church. Unajua shida yetu tulipoanza hizi makanisa ya prophetic, tulikuwa tunataka tuchukue hii mfumo ya AIC, Redeemed, ati pastor wa masomo ya kwanza ya pili. Hapa simama kama umechelewa, unasimama. Hiyo umeongea tunaitumia kubadilisha wengine. You are a pastor in yourself in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri. Sometimes I could not record anything. Wale vijana walikuwa hapa naishi na wao. Sister yao aliletwa hapa akiwa mwanawazimu, siku record. Ningekuwa nao siku ile wanasema sina Mungu, ningewaonyesha. Sababu anashika panya pale ya kwanza akakula. Tuona wae badhuka. Sema amina. Sema amina.
Imuliite mbeto ya kuna mobila etewe. God hapa ni baba. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. There is a day. And you, but nyinyi macho yenu mlimuona alikuja kushuhudia. Ni kweli ama si kweli? Na ameolewa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Nitakuponya na uolewe kwa jina la Yesu. Takufungulia pesa na uoe na uolewe in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Are we lying? Sure. You are, that is your work. Are we lying? It's okay. Listen to me. Kuna dada mwingine ametoka Syokimau miaka ya zamani, alikuja anatapika damu. Hata wa mrefu wako wakati huo nilikuwa na vijana walitoroka. Alitapika damu hapa, Kamujoma na Dikto wakakimbia. Sema amen. Yeah, mama anatapika mfululizo damu, matema atapika hapa. Mpaka leo niko na picha yake kwa simu yangu ya zamani. Sikuwa na mtu. Badala wa record. They think hatapona. Nikikwambia record this, record it. I know it will come. Baada ya siku 7, huyu mama siku ya kwanza aliletwa na watu 5, wanaume 5 wamemshika, mzee wake, brother ya mzee wake, kazini yake wamemshika kutoka Syokimau. Nikawaambia chukua kalamu na karatasi niandikie majina ya watu. Ukisikia nimekuambia hivyo, jipange kwa miracle kwa jina la Yesu. Kumtajia akaniambia huyo ni mtu wa kwetu. Nikataja wa pili, huyo ni wa kwetu. Nikamwambia niandikie, niwaachieni hapa. 7 days. Niko na picha, niko na picha. Wamekaa hapa, hawa dada wamekaa. Iko pale, hiyo sijawahi futa. Walikuja na mzee wake, na mzee wake anacheka mpaka meno ya nyuma inaonekana. Wakasema tumepona na Mungu wangu. Wakanipa 7,000 kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Nobody record that video, sababu watu niliokuwa na wao ni kichwa ngumu, ni watu hawaelewi nimetumwa kufanya. Saa ingine ukiona muujiza mkubwa, toa hiyo katochi yako ni rekodi. Utakuja kuniona siku moja kwa jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri. TB Joshua alirekodi kila kitu, hata akifagia kwa choo. I wish ungeniona saa ingine hapa nikiosha hii kanisa, nikipanga viti kama hakuna mtu. I do every job. But wait, one day I go up, I will show you kwa nini nilijitolea namna hiyo. Sema amen. Ungeniona napanda kule kwa speaker nitengeneze. Siku nitakuwa mhubiri mkubwa, nitaonyesha hawa hawataki kunyenyekea huko, mtu unyenyekea ndio Mungu aweze kumuinua level in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri. Ukibaki peke yako kama Paulo, nimekuombea baraka kwa jina la Yesu. I repeat once again, hata ubaki peke yako, nimekuombea baraka. Weka viti hapa wewe Ashi. Chana na simu. Kuja ukae hapa mzee mkiwa nao kijana. Na amepotea kijana, weka viti mbili hapa. Wachana hizo stories. 1 2. Wakaya hapa tu. Wekea. I want to finish now. Sema amen. Soma, soma. Paulo alipojaribu kufanya nini?
Sauli alipofika Yerusalemu, akajaribu kujiunga na wanafunzi.
Weka kwa mdomo iongee vizuri. Akajaribu. Weka tu hapa juu ya generator. Ikiniangalia tu. Kaa hapo kijana, umepotea wewe kijana mdogo. Rudia tena. Sauli alipofika wapi?
Sauli alipofika Yerusalemu.
Geuza hivi niangalie. Hapa. Ndio tuongeze ingine huko nyuma. It's okay. Sauli alipofika, where your sister Elizabeth? They could come tushuhudie hiyo ushuhuda. Why are they not loving me? Sema amen. Let love your prophet. Sema amen. Saa ingine naweza kosea. Penda Mungu wangu January. Sema amen. We were here, we cry. Even your mother tell him pay fare 500, akuje tu aseme Bwana asifiwe, tulimaliza shule. Yesu atafurahia akiwa mbinguni. Sema amen. Wale mtapata ushuhuda, lipieni watu magari wakuje watangaze Yesu anaweza. Ndio wale ambao wako na shida kama hizi pia na wao tuweze kuwabariki kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Oh, unaona? Sijui kama umeona dada ni kama kuna connection ya vile huyu alikuwa amekamatwa Zoe soma na huyo adui. Sasa amefanya mtihani kumaliza, adui akakufa. Number 2, this young man believe in God. Ameingia hapa amemaliza before hata afanye matokeo amepata kazi. Sema amen. Na akaletea 600 sadaka. Sema amen. And You are here and you are being like me and you don't have a job. Receive in Jesus' name. Come and be part of believing. Usiongope, usiniongope. Kuja ukae na mimi vile nasema. Ule ananitii. Ule Mkisii unaona ananichukulia video ule mnono hivi, nilimfungua deliverance hapa. Sema amina. Alitupiga. Alirushiwa mapepo ya Kisii, alilipuka hata hatukuamini kama ni yeye. Hakuwa ameingia secondary, ameingia, amesoma, ako form 4. Lakini alipokuwa hapa aliniambia mimi nafanya kazi. Sema amen. So alikuwa anaenda kazi asubuhi anarudi jioni kwa mkesha. Hiyo ni kukuonesha wale ninawalea kiroho na muamini ya madhabahu, hakuna kukwama kwa jina la Yesu. Ikiwa wale wadogo hawakami, wewe mtu mkubwa hutakwama katika jina la Yesu. Usiniambie mambo ya mtoto wako kupita, atatoka na ile grade yako nayo na atapata kazi na hata waiteseka kwa hii dunia. Ushamtengenezea madhabahu tayari katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, siri ni moja, ni ukue na madhabahu iko ready kuokoa familia yenu. Usijaribu kuachilia, labda wewe ndiyo tegemeo kwenyu ya madhabahu hii, na kutaka hapa nikusaidie in Jesus name. Paulo Malisa alipojaribu kufanya nini? Kwa sauti dada. Paulo alipojaribu kujiunga na wanafunzi.
Sauli alipofika Yerusalemu,
Sauli alipofika Yerusalemu
akajaribu kujiunga na wanafunzi,
akajaribu kujiunga na wanafunzi,
lakini wote wakamwogopa,
wote wakamuogopa. Endelea.
kwa maana hawakuamini kwamba kweli naye alikuwa mwanafunzi.
Sema hawataniamini. Can you raise your microphone and soma again? Kwa sababu gani?